Ambayo yamejiri kwenye michezo kwa haraka haraka.
Of course, Januari 9 imekuwa ni siku ya safari kwa vilabu viwili nyumbani Tanzania ambavyo vinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Hapa nawazungumzia wananchi Young Africans ambao wameianza safari alfajiri ya leo kuelekea Mauritania, lakini pia Simba Sports Club ambao wao wanaelekea nchini Angola kukipiga dhidi ya FC Bravos kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama tunakumbuka, makumbukumbu zetu zipo vizuri kwamba wananchi Young Africans mpaka sasa michezo minne ambayo wamecheza wamefanikiwa kuvuna pia alama 4 sawa sawa na mechi ambazo wamecheza. Lakini Simba Sports Club katika michezo minne wana alama 9. Tafsiri yake wanatafuta alama moja tu waweze kwenda hatua ya makundi.
Sio mchezo. Sisi safari kumbe ni ndefu eh?
Safari ni ndefu, ila atakayekuwa amechanga karata zake vyema katika hizi mechi mbili ambazo zimesalia, tafsiri ya Young Africa kushinda dhidi ya Al Hilal, dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi naweza ikampa nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata endapo tu wale wapinzani especially MC Alger ambaye mpaka sasa ana alama 5 atapoteza katika michezo yake. Kwa hiyo tutasikia pia kile ambacho amezungumza maofisa habari wa klabu hizi mbili wakiwa wanaianza safari kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea Mauritania pamoja na nchini Angola. Lakini mbali na hilo pia tutaangalia vilabu mbalimbali ambavyo bado vinaendelea kutoa thank you na welcome kwa wachezaji kadhaa ikiwemo Singida Black Stars wamemrejesha Hussein Masalanga aliyewahi pia kuwa golikipa wa Dodoma Jiji, na msimu huu tangu umeanza tulikuwa tunamuona pale kwenye klabu ya Nyuki wa Tabora ama Tabora United. Nakumbuka kwenye mchezo dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao Tabora walishinda magoli 3-1, alidaka pia mkwaju wa penalty wa Stefan Azizi kama unakumbuka. Kwa hiyo amerejea kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Si yeye peke yake, Morris Chuku pia amerejea kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Kwa hiyo mashabiki wameanza kuzungumza kwamba hili huenda ikawa ndio anguko la Tabora United katika michezo ambayo imesalia ili kumaliza duru la msimu huu wa 2024 2025. Kwa hiyo tutakuja pia kulijadili hapa kwa mapana yake. Kwa uchache pia hatutaacha kuwazungumza Kilimanjaro Heroes ambao leo watatupa karata ya tatu katika michuano ya Mapinduzi dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso, na endapo atapata tunaweza kusema kama tumeumaliza mwendo kwa msimu huu kwa kile ambacho tayari tumeshakivuna katika michezo miwili ambayo imepita. Lakini kimataifa tunayo matokeo hapa ya Carabao Cup kati ya Tottenham dhidi ya Liverpool, tutakuja kuyazungumza hapa, lakini tetesi zinazungumzwa nyingi kweli kweli. Tutajikumbusha pia kuhusiana na klabu ya West Ham kumfukuza aliyekuwa kocha wao mkuu. Sababu ni matokeo mabaya. Tutakuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi, michezo mingapi, ilikuwa ni wakati sahihi na vitu vingine kama hivyo ambavyo tutakuja kuvijadili hapa kwenye dakika 60 za kimichezo za Morning Score.